Lakini katika vipengele umezungumza kuhusiana na posho, hapa tupachimbe kidogo tuone kwa namna gani labda kuna baadhi ya taasisi binafsi ambazo huweka labda kima cha mshahara ni hiki ambacho tutaweza kumlipa mfanyakazi, lakini wakati mwingine inatokezea mtu kupata nusu yake ama wakati mwingine kuchelewa. Umefika ule muda wa kupata posho lake lakini linachelewa. Hili likoje?
Asante sana. Yaani kwa mujibu wa sheria za kazi, sheria ya ajira, na kusudia kusema kwamba posho ni lazima, sio lazima, lakini mshahara ni lazima. Kwa sababu maana yake ni kwamba ukishakubali, ukishamsainisha mtu, kwa hiyo una uwezo wa kumlipa. Si ndio? Kama una uwezo wa kumlipa, lazima umtengenezee mazingira namna gani ya kumlipa. Lakini pia nikisema kwamba issue ya mshahara, kwa mujibu wa sheria zetu, hapo awali sheria ya kazi iliweka kima cha mshahara katika kima cha chini katika zile taasisi kubwa ambazo zinajiweza ni sasa ni kima cha shilingi 300,000, lakini sasa hivi imefanyia amendment, imekuja sheria nyingine ambayo kima cha chini cha mshahara ni shilingi 347,000. Lakini zamani hapo nani, baada ya hapo kwenye zile taasisi ndogo ambazo zimepewa kibali, maana nieleweke kidogo, zimepewa kibali maalumu na sheria nani na serikali na wizara husika imepewa kibali, bwana nyinyi mnatakiwa mlipe, lakini sasa kulingana na uwezo wenu mnatakiwa mlipe 250,000. Kwa hiyo hichi kiwango kimewekwa kwa taasisi ndogo, lakini ile taasisi ambazo zina uwezo wa kulipa zaidi ya hapo natakiwa isishuke chini ya 347,000. Kwa hiyo hicho ndio kiwango chake. Lakini nikuje kwenye suala la kuchelewesha mshahara, inakuwa hilo ni kosa, kwa sababu unamchelewesha mshahara kwa maana gani? Kama kuna haja ya kumchelewesha mshahara wake, basi kuna kila sababu ya kuita chama cha wafanyakazi ambazo kwa labda kina hudumu kwa wale wateja wako au wafanyakazi wako kuja kufanya maongezi nao japo muda mchache tu, bwana mimi kidogo mambo yangu sio mazuri, kwa hiyo naomba kuwacheleweshea mshahara hawa wafanyakazi au watumishi wangu kwa ajili ya kufidia kulingana na muda. Lakini hapo hapo una mpaka pande zote zikubaliane, ziridhie. Lakini kwa mujibu wa sheria swala la kuchelewesha mshahara hilo halikubaliki kikawaida hivyo, labda upite busara zako, lakini sheria inasema ni swala ambalo halikubaliki kisheria. Ni lazima mtu alipe kwa wakati na aripoti kwa wakati kazini. Kwa hiyo swala la kuchelewesha mshahara halipo sawa na haliruhusiwi kabisa. Mtu anatakiwa alipe kulingana na mshahara na kima chake cha mshahara.
Ni lazima mtu alipwe kwa wakati, lakini pia kuna swala zima hapa umezungumza kuhusiana na aina za mikataba, lakini mimi nataka kufahamu kuhusiana na muda gani mkataba unatolewa. Labda kuna mkataba pengine wa miezi 3, kuna mkataba wa mwaka mmoja.
Asante sana. Yaani mkataba kama nilivyoeleza awali pale kwamba mkataba ipo aina hizo 4 kwa 5. Maana yake ni kwamba kuna zile mkataba muda maalumu ambao mkataba huo asilimia taasisi nyingi zinaingia kwenye mikataba hii, na ndio mikataba mingi ndipo hapo inapojengeka. Kwa maana kwamba mkataba muda maalumu tunafanya kazi kwa muda gani, kwa ambacho ni kipindi cha maangalizi ni miezi 3. Lakini kwenye mkataba muda maalumu tunaruhusiwa kusainisha mkataba miezi 6, si ndio? Baada ya mkataba miezi 6 kupita, unaruhusiwa kumsainisha mwajiri wako mkataba miaka 3. Yaani unafanya renewable tu, yani hapo hakuna kingine kinachofanyika. Lakini baada ya hapo unaruhusiwa kufanya renew katika mkataba wenu. Kwa hiyo mkataba ipo katika hali hiyo. Kwa hiyo ikija mkataba miaka 2 huo hajakaa sawa, labda at least mkataba mwaka mmoja afadhali kidogo, lakini kwa mkataba kinyume na hapo inakuwa haupo sahihi.
Na swala zima la kuvunja mkataba, labda inawezekana bosi amekusainisha mkataba lakini pengine ni miaka 3, lakini kabla ya kumaliza miaka 3 akaona huyu mfanyakazi mimi hawezi kunifaa tena hapa, na akauvunja mkataba. Labda kuna hatua gani hapa zinatumika katika kuvunja huu mkataba, au yeye mwenyewe tunaweza kuamka na akaamua kuuvunja?
Asante sana. Kwenye suala la kuvunja mkataba lipo kisheria na limeruhusiwa, ila sasa kwa mazingira tofauti tofauti, kwa sababu mkataba utavunjwa katika masharti makuu mengi. La kwanza, mkataba wa tayari umemalizika muda wake, anaruhusiwa kuvunja mkataba. Lakini la pili, kuna makosa ambayo hayavumiliki. Yani haya unajua ni makosa kisheria, kwamba mfano labda kosa la utoro kazini kwa muda wa wiki nzima na hakuna ripoti au taarifa yoyote kutoka taasisi husika. Kwa hiyo kama mfanyakazi wote hajaripoti kwa muda wa siku 5 mfululizo, basi anaruhusiwa kufanya terminated. Ila sasa kuwe na ile fair hearing. Tunasema ni fair hearing, maana yake ni Ni tunasema ni kumpa nafasi ya kujielezea ilikuwaje na mazingira gani. Lakini baada ya hapo tuna yale makosa makubwa makubwa, mfano wizi, kupigana, si masuala mengine hayo pia vile anamfukisha mtu mkataba. Lakini katika kisheria, taratibu za kisheria, hatua ambazo zimewekwa katika kuvunja mkataba, kwamba kulingana na taasisi yako hujaridhika na mfanyakazi wako, unaruhusiwa kumpa taarifa kwa siku 14. Mfano mkataba miezi 3 na miezi 6, unaruhusiwa kumpa mkataba ni taarifa, bwana, ikifika kipindi fulani naomba tuvunje mkataba kwa muda wa siku 14, kabla ya siku 14. Yaani siku 14 zinazofuata unatakiwa umpe taarifa kabisa. Lakini kwa mfano suala la mkataba miaka 3, kwa muda wa miezi 3 anaruhusiwa kupewa taarifa hiyo kwamba baada ya miezi siku fulani tunavunja mkataba mimi na wewe. Kwa hiyo katika mazingira hayo. Kwa hiyo kwa ile mikataba hiyo midogo midogo, mfano mikataba miezi 6, mwaka mmoja, miaka 3, unaruhusiwa kufanya hicho kitu kwamba kumpa taarifa mapema kabisa. Lakini kabla hujavunja mkataba unaruhusiwa kuja na chama chake cha tunasema redundancy au terminated, tunasema hivyo kitaaluma. Kwa hiyo wale chama cha wafanyakazi kinaruhusiwa kushiriki katika mazingira hayo, kwa sababu ili uvunje mkataba wa kisheria lazima kuwa na tripartite. Tripartite tunasema ni mwajiri, mwajiriwa na trade union ambapo labda representative wake. Kwa hiyo hapo unafanya ule ushirikishaji wa pande zote tatu, wanakaa wanaliongea lile jambo katika 1 2 3. Baada ya hapo anaruhusiwa kuvunja mkataba, lakini hizi taratibu zifuatwe. Kwa mfano, yes, mkataba kisheria anataka kuvunja, ampe taarifa mapema, lakini pili akite chama cha wafanyakazi, lakini kama hajajiunga zaidi ampe taarifa, ampe zile taarifa, champa taarifa basi anaruhusiwa. Lakini zaidi kuliko yote, ana chama cha wafanyakazi ni muhimu. Kwa maana gani? Ukitaka kuvunja mkataba, ukitaka kufanya nini, lazima nacho kishirikishe. Kama hakijashiriki inakuwa mtihani kidogo.
Kuna suala moja ambalo wanajiuliza sana baadhi ya wafanyakazi, lakini hata waajiriwa muda mwingine, ni kwamba labda kuna athari gani ambazo mtu anaweza kuzipata endapo anafanya kazi bila ya kuwa na mkataba.
Asante sana. Kwa sababu changamoto nyingi tunakumbana nazo wakati mtu anafanya kazi hana mkataba ni nyingi, na kwa maana ya kwamba ukikosa kuwa na mkataba kuna mengi yatakukumba, kwa sababu ni athari nyingi. Ya kwanza, unakosa haki zako, kwa sababu sasa hivi kuna ile tunasema upotevu wa fao la ajira, kwa maana ya kwamba ukifanya kazi kwa muda wa mwaka mmoja, miezi 6, na ikiwa umepewa mkataba na ZSSF inakutambua, basi baada ya muda mfupi, kama umekaa miezi 3, miezi 6 hujapata ajira yako, hujapata ajira sehemu nyingine, unaruhusiwa kuja kuchukua kile ulichokusanya kule ukapewa mwenyewe, kuchukua mwenyewe kwenda kufanya mambo mengine. Lakini kama hujajiunga huwezi kuyapata mazingira kama hayo. Kwa hiyo athari zake ni nyingi, ikiwemo haki zako, migogoro ya mara kwa mara, kufukuzwa kazi bila utaratibu. Pili, jambo jingine ni suala la kukosa zile haki zako zote za msingi. Maana kuna baadhi ya mambo utayakosa na baadhi ya vitu utavikosa. Kwa hiyo mwajiri ana uwezo wa kukufukuza muda wote, ana uwezo, huna amani ya kibarua chako. Kwa hiyo ana kila sababu ya kufanya hivyo. Kwa hiyo ukikosa mkataba, kuna mazingira kama hayo unaweza kukuta, na mara nyingi sana watu wanalalamika katika mazingira hayo, na walio wengi washakuja wanasema, bwana, mimi sijapewa mkataba na mimi nimefukuzwa katika utaratibu fulani kwa sababu tulikosana na bosi wangu Kiswahili tu akanifukuza na mimi hakunipa mkataba, mnanisaidiaje? Hatuwezi kusaidia kwa sababu mkataba ndo kithibitisho chetu kwamba wewe ni mwajiri wa taasisi fulani. Mwajiri wako kama atapinga, sisi tunaweza kukusaidia? Hatuwezi kukusaidia sababu hauna uthibitisho wa kusema wewe ulikuwa mfanyakazi wa taasisi fulani. Kwa hiyo unaweza kumpanga mtu ukasema ukaja naye katika majadiliano, yani tunasema mediation au arbitration process zile, unaweza kumpanga mtu, lakini sasa mwajiri wako mpaka ajiridhishe.
Lakini kwa kumalizia, nyinyi kama maafisa lakini pia wadau wa kazi, mnasimama vipi ama mnahakikisha vipi kwamba elimu inawafikia wafanyakazi lakini pia waajiriwa kuhusiana na masuala mazima ya likizo, masuala mazima ya taaluma kuhusiana na kazi ikiwemo mikataba na kadhalika?
Asante sana. Mara nyingi sana tunashiriki katika vipindi kama hivi, sio sehemu moja, ni sehemu nyingi, kwa sababu hapa tunashiriki katika mazingira haya, na mtu unatakiwa mara kwa mara ufuatilie vipindi kama hivi ili kuweza kufikia taarifa, kwa sababu si kwamba taarifa haiwezi kufikia nyumbani, taarifa inakufikia kwenye vyombo vya habari, kwa sababu sasa hivi mawasiliano ni rahisi sana. Kwa hiyo kupitia katika mazingira haya, kupitia channel za radio, TV, online TV. Kwa hiyo unatakiwa ushiriki mara kwa mara, uwe mpitiaji mzuri, sio unaishia kwenye TikTok tu, sababu ukishia kwenye TikTok huwezi kuzipata taarifa kama hizi. Lazima upitie kwenye vyombo husika ili kupata taarifa. Lakini sisi kama jukumu letu na kama wadau na wataalamu wa sheria za kazi, basi tuna wajibu tunahakikisha kwamba tunashiriki kipindi kama hivi. Lakini tatu, tunatoa ofa ya kukaribishwa au labda mtu kupokea taarifa zake, bana kuna nahitaji kupewa maelekezo jambo fulani jambo fulani, basi sisi tupo huru katika mazingira hayo. Tunatoa elimu katika mazingira yoyote yale ambapo labda mtu atakubali kubeba jukumu la kuja kutukaribisha katika eneo lake la kazi. Lakini pia vile vile kwenye taasisi zetu hizo za paralegal na sehemu nyingine tunatoa hizo elimu ambayo ukienda kule lazima ukifika tunakupa hiyo taaluma, tunasikiliza tatizo lako, shida yako ni nini, changamoto yako ni ipi, unataka kusaidiwa wapi. Kwa hiyo hizo ndio sehemu kwa labda tunashiriki katika kutoa elimu.
Na mimi nikushukuru sana. Huyo ni mgeni wangu ambaye nimemwalika siku ya leo, Ali Khalidi Abdalla, ambaye ni afisa kazi lakini pia mdau wa kazi. Bila shaka tumezungumza mengi kuhusiana na mkataba, tumeona nini maana mkataba, lakini pia aina za mkataba na hata vipengele ambavyo vinajenga mkataba, lakini athari pia ambazo zinaweza kumkuta mtu ambaye anafanya kazi bila ya mkataba. Ni matumaini yangu umejifunza mengi, na kwa wewe ambaye bado hujasubscribe ni wakati wako sasa kuweza kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment ili wa kwanza kupata video zetu. Mimi langu jina naitwa Masudi bin Ali, nikualike tena katika kipindi kijacho panapo majaliwa yake Allah. Bila shaka insha Allah tutakwenda kuzungumza kuhusiana na likizo. Kama wewe ni mfanyakazi na unanyimwa likizo, huu ni wakati wako sasa wa kuweza kujifunza haki zako kuhusiana na swala zima la likizo. Nikushukuru sana, nikutakia kila la kheri na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Lakini kumbuka kwamba mwongozaji katika kipindi hiki alikuwa ni Khairat Nasr, lakini pia mpiga picha ni Nura Salum. Hadi wakati mwingine, Jai Online TV, wema kwa vitendo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.